Lile sakata la Kajala, Paula na Rayvanny nadhani inaenda kuibuka upya mara baada ya video hizi ambazo zimesambaa mtandaoni, lakini zingine zikiwa za siri zikimwonyesha Rayvanny pamoja na Paula, mtoto wa Kajala Masanja huyu, wakiwa faraga wakifanya mambo yao. Video zimezua gumzo sana, na ukizingatia leo ni sherehe ama siku kubwa kabisa kwa mtoto wa Kajala Masanja, Paula, ikiwa ni birthday yake. Sasa mbali na ujumbe mnono ambao mama kaandika kwa mtoto, mtoto naye kaenda kufanya yake na Rayvanny. Ni mambo gani hayo na ni video ipi ambayo imevuja? Mwishoni nimekuwekea video hiyo mwisho wa hii video, hivyo ambatana nami mwanzo mpaka mwisho, utashuhudia hiyo video ambayo inawaonyesha wawili hawa wakiwa faraga. Lakini nikukumbushe, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, utakuwa mjanja wa kwanza kupata kila video yetu itakapopandishwa hewani. E bwana, ikumbukwe hapo awali kulikuwa na changamoto na sintofahamu kidogo kati ya pande mbili, Kajala na upande wa WCB. Hii ni kutokana na baada ya kuenea kwa video pia chafu ambayo ilikuwa inamuonyesha Rayvanny pamoja na Paula wakiwa faraga. Maneno akawa mengi enzi hizo, Kajala akiwa na mahusiano na Harmonize, lakini leo tena mambo yale yale yamejirudia. Rayvanny ameonekana akiwa na Kajala, akiwa na Paula mtoto wa Kajala Masanja, wakienjoy life, wakifurahia maisha, huku akionyesha dhahiri kwamba wapo katika mahusiano. Kwanza kabla sijakuonyesha ujumbe alioandika Rayvanny pamoja na post ya video hiyo na hizi ambazo zinasambaa mtandaoni, nikupitishe labda kwenye ukurasa wa Kajala Masanja ambaye yeye anajiita Kajala Frida. Ameandika hivi: For my lovely dada Pau, happy birthday. Kwamba kwa kipenzi changu dada Paula, heri ya siku ya kuzaliwa. Your future does not lie in front of you, it lies deep inside on you. Kwamba kesho yako haijasimama ama haijakaa mbele yako, ila imejificha ndani yako kabisa. Life is not about finding yourself, it's about creating yourself. Anamwambia maisha si kujitafuta mwenyewe, ila ni kujitengeneza mwenyewe. When life become a roller coaster, climb in front seat, throw your arms in the air and enjoy the ride. Anasema maisha yakiwa kama na aina fulani ya usafiri, wepanda na kaa siti ya mbele, nyoosha mikono yako juu angani ukifurahia hewa, lakini ukifurahia pia kusafiri nayo. Akaendelea kwa kusema, mimi kama mama yako, kazi yangu kubwa ni kukuombea Mungu azidi kukubariki. Yeye pekee ndiyo anaijua jana yako, leo yako na hata kesho yako ameshaipanga tayari. One thing to remember, find the joy in all choices you make. Anasema kitu kimoja cha kukumbuka, tafuta furaha ya kweli katika maamuzi yote unayoyafanya. Remember, in the end, good girls always win, so be a good girl. Tena kumbuka, mwishowe ama mwishoni, wasichana bora ndiyo hushinda, hivyo kuwa msichana bora. Never forget I will love you forever, for always. Usisahau kwamba nitakupenda milele kwa muda wote. Happy birthday my daughter, the real Paula Kajala. Anasema heri ya kuzaliwa mwanangu kipenzi, Paula Kajala. Huu ni ujumbe wa mama katika siku ya kuzaliwa kwa mwanaye. Huku Rayvanny naye, tunamfahamu vyema Rayvanny, naye ameposti video, ameposti picha na videos mbalimbali, huku naye ikiwa ni ishara ya kumtakia heri ya kuzaliwa Paula. Heri ya kuzaliwa Paula. Yeye ameandika hivi, even these flowers are jealous of your beauty. Kaweka alama ya maua mekundu akisema mpaka haya maua pia yanapata wivu kwa uzuri wako. Happy birthday Bonnie, the real Paula Kajala. Chini zikaja comment nyingi sana, huku wengine wakisema oh, ile siri iliyokuwa imefichika kwa muda mrefu sasa tunaona imewekwa wazi. Na Rayvanny alianza kuposti picha za Kajala, I mean za Paula, tangu jana juzi. Sasa mbali na picha hizo, leo ndo zimeibuka picha ambazo zinaonyesha dhahiri ya watu wapo kwenye mahusiano, picha ambazo zinaonyesha wakiwa faragha kitandani kabisa. Ni dhahiri kwamba inaonyesha hawa ni watu ambao wana zaidi ya urafiki. Sheria inasemaje? Inasema saizi Paula ni mtoto ambaye tayari ameshavusha umri wa kuwa mtu mzima kwa mujibu wa namna Tanzania inavyomtambua mtoto na mtu mzima. Kwa nadhani ameamua kujiachia kwa kuwa anatambua Kajala tayari ashakuwa above 18. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo chini nasi tutapatana kila comment. Ujumbe wake ni muhimu sana kwa maana Hatua TV tuko nawe popote ulipo. Hatua TV with you everywhere. Enjoy the video.